Asante Abraham. Mtazamaji, tutoke mlimani hatua hadi mabondeni ambapo wakazi wa Kiambaa Moto Kuresoi kaskazini walijitokeza kulalamikia kuharibika kwa barabara ya kijiji chao. Walitumia mbinu kadhaa kufikisha ujumbe kwa kaunti ya Nakuru kwa kile wanachosema ni kuwabagua kwa zaidi ya miaka 10. Jimson Ndongo na taarifa hiyo kwa kina.
Shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika pakubwa katika barabara ya Kiambaa kuelekea Moto Kuresoi kaskazini kufuatia kuharibika kwa barabara hii kwa kiasi kikubwa.
Barabara yetu imeharibika kabisa, mpaka ukiangalia hapa masimu ni mingi sana. Ukiona barabara inakuwa maroli, lori inajaribiwa kuvurutiwa na tinga, imeshindwa. Na hii lori ilikwama hapa tangu Monday. Mtukumbuke kweli, badala mkuja 27 kufanya campaign na hii barabara, kujeni mtusaidie saa hii.
Tunaomba barabara zetu ndizo mbaya zaidi zaidi zaidi, tunalia barabara kwa sababu mafuno yetu tukifuna hakuna njia ya kupitishia. Watoto wetu wakienda shule ni shida, wanaingia kwa matope, hata ukiona mtoto akirudi hata unamhurumia.
Hapa tuko na shida sana. Tuko na shida kwa sababu ya barabara. Barabara zetu zimekuwa mbaya sana, stima pia hatuna na maji pia, kwa sababu sasa vile barabara zimeharibika kama vile mnavyoona, lori imekwama, kumaanisha imeharibu hata zile mabomba za maji ambayo ilikuwa imewekwa hapo awali, na saizi hatuna lolote. Ni haki yetu kukuwa na barabara nzuri, kukuwa na stima na kukuwa pia na maji. Hiyo ni haki yetu, kwa sababu kama saizi hata ukipata wamama wajawazito, kama mimi nafanya na community health, imekuwa ni kazi ngumu sana hata kusaidia wamama wajawazito, kusaidia watoto.
Serikali ya kaunti ya Nakuru, tafadhali Susan Kihika, ukuje utusaidie, utume watu wako kwa sababu uko na watu. Tulichagua Mutai ndio MP wetu, tafadhali Mutai pia wewe utumane ukuje utusaidie. Kuna stima huku, watu hawana stima, barabara ni matope, hata mkiangalia huku inakaa shida.
Tutaendelea kutafutana na uongozi wa kaunti ya Nakuru waweze kutueleza, je, wakazi hawa wataendelea kuteseka hadi lini? Nikiripotia NTV mashinani kutoka Kuresoi, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndongo.